أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. يا أكرم الخلق جئنا صوب ذكراك والقلب بالحب والإخلاص ناجاك نحو مدينتك الزهراء يتبعنا وجد وشوق وتحنان لرؤياك.
صلى الله عليه وسلم.
كان اسمها يثرب من قبل هجرتكم وأصبحت طيبة من بعد رؤياك. قد أصبحت طيبة لما سكنت بها وصار مسكا ثراها عند مثواك. صلوا على الحبيب محمد. Kwa kweli toka nimekaa pale ananijia katika macho yangu Sheikh Hamdani, ananijia kabisa, namuona. Kama kuna watu walikuwa wamenilahi watakuwa wameniona nipo katika hali gani. Na zaidi Sheikh Mwinyimaki yeye alipokuja kusema na kuanza yale maneno ambayo ndio ukaribisho wa Sheikh Hamdani kufika hapa, ile Rabbuna Allah ndio alikuwa ananikaribishia mimi. Sasa ndo kanivuruga kabisa. Nakuja hapa nashindwa niseme kitu gani, sababu nimezoea nikija hapa basi natabaru kidogo, naenda kwa mzee ndani, naenda na Sheikh Abdul Latif. Huyu mimi na yeye Sheikh Hamdani kaunganisha ule udugu kama wa Muhajirina na Ansari. Mnavyomuona huyu afanyi jambo isipokuwa hilo jambo ataniambia
bila ya wewe.
Hilo jambo lazima atafanya nini? Ataniambia Sheikh Singa kuna moja ile akha baina almuhajirina wal ansar. Leo sema nimekuja na mke wangu, kuna neno sitaki nilizungumzie hapa. Sasa shida. Asoboga. Sallallahu alaihi Muhammad. Ndugu zangu, wallahi Sheikh Hamdani ameondoka lakini yupo. Ameondoka lakini yupo. Tena tunaye. Ukisoma kitabu kinachoitwa Ar-Ruh unaambiwa roho ziko za aina mbili, kuna arwah muqayyada na arwah mursala. Kuna roho ambazo zimekuwa muqayyada, zimefungwa na minyororo, ziko katika adhabu, zenyewe haziruhusiwi kutoka katika makaburi yao. Lakini kuna arwah mursala, kuna roho zimepewa kibali maalumu cha kuzunguka kuja duniani kama sehemu ya starehe. Na tunaamini kwa dhana njema na kazi aliyoifanya Sheikh Hamdani tunaye hapa. Kipindi cha mwanzo nilikuwa nikizungumza, huwa anapiga simu Sheikh Singa anazungumza, yeye anazungumza, naombeni msogeze maneno yake yote niyasikie. Mara ya mwisho mwaka jana tumefanya shughuli pale msikitini, wakati nazungumza yeye anasikia yale ninazungumza, yuko ndani. Ni mzee ambaye mlezi, na tulikuwa tunajifunza kwake bidalalatil hali kabla dalalatil maqal. Ukimuona tu basi unayaona ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa nikija hapa najichukulia kama kaanni fi rawda min riyadil janna, kwa sababu namna nikiingia hapa na nikitoka natoka nimebadilika kabisa.
Na hajaniambia qala Allahu qala Rasulullah, hajaniambia. Bimujarradi ru'ya. Kamaliza Sheikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi kumuona tu unaondoka, unaona kabisa imani yako imepanda. Hakuwa na mengi, sijui balagha, sijui ukimuona basi. Na wale ndio walikuwa watu ambao tulitakiwa kuwashikilia kweli kweli, kuambatana nao. Mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu nasi afdal, ayu julasaina afdal, yupi katika watu tulazimiane nao? Nani katika watu? Sema man dhakarakum billahi ru'yatuhu wa zada fi ilmikum mantiquhu wa dhakarakum bil akhirati amalu. Hawa ndio watu wa kuambatana nao. Man dhakarakum billahi ru'yatuhu, ukimuona tu basi unakumbuka ya Mwenyezi Mungu. Sijui mimi na wewe tukionekana tumetokeza, sijui anakumbuka yapi? Si mtu anakumbuka subhanallah wala ilaha illallah. Hawa wamelea, wametulea sisi, lakini wametuachia furuu. Kina Sheikh Abdul Latif, ukimuona unaona ile jalal al-Sheikh, unafanya nini? Naiona. Ukiwaona wala ndugu zake, kuwaona unaona ile kazi aliyoifanya mzee wetu. Kazi aliyotuachia mzee wetu ni kuhakikisha yale malezi tunaishi nayo, ile nidhamu tuliomuonyesha yeye tunawaonyesha wale ambao wamewaona yeye wanafaa na kushika nafasi baada yake. Hilo ndio kubwa. Na hata ukiyasikiliza maneno yaliyozungumzwa, ya kwanza Sheikh Kitengo amezungumza habari ya innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, ndio kazi alikuwa ameifanya. Dr. Yusuf al-Qaradawi amezungumza tasawuf, ndio kazi ya mzee. Na hapa Sheikh Ng'onyo amezungumza sifa ya mzee, hakuwa na hasadi katika mashairi yake. Sheikh Ng'onyo yale mashairi nayaomba, yale nayaomba, sio yale na mengine ambayo umeandika mimi nayaomba, kwa sababu nyewe wazee ndio mnafanya kazi kubwa, alafu watu wanasahau, hawaoni kazi mnafanya nini mnayoifanya. Wanafanya kazi kubwa sana. Mimi wakati anasoma yale mashairi nilikuwa nazungumza na wazee wenzangu pale, kuna watu wanafanya kazi ya utunzi, lakini kuna mapungufu tunayaona, lakini kwa kuwa wao ndio yatasaddaruna almashhad, wanaonekana wao ndio wenye kazi yao, ndio wenye fani yao, lakini kumbe wakina Sheikh Ng'onyo ndio wenye kazi yao. Arudhi ina arkani nne. Nguzo ya kwanza ni majiu maanihi fi suwarin khayaliyatin tuthiru alqari'a walmustami'. Nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili atanasubu baina al-lafdhi wal ma'na bi an takuna al-alfadhu qawiyatan fi mawdhi' al-quwwa wa raqiqatan fi mawdhi' ar-riqa. Tatu ndo alwazn wal qafiya, nne alqasd wal irada. Ukiangalia maneno haya yamekamilisha yote yale. Kazi kubwa wanaifanya. Msemaji wa tatu Sheikh Mamba amezungumzia habari ya uchamungu, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sheikh Pembe kazungumzia swala la moral behavior, amezungumzia masuala ya psychology. Haya yote ukiyatazama ndio risala ya Islam. Lakini kwa kumaliza, kwa sababu muda umeenda, haya yote hayawezi kutimia kama hatuna khashia, kama hatuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa mkweli kama Mungu muogope. Huwezi kuwa na tabia njema kama Mungu pale muogope. Al-khashia na khashia au al-khawf, hii hofu hii ina sehemu tatu. Kuna khawfu al-uquba. Wakati mwingine watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu kuogopa adhabu, wanaogopa moto. Hii inaitwa khawfu al-awam. Tasawufi hii Maqamul khawf, maana yake tasawuf ni maqamat na ahwal. Maqamat na ahwal. Katika jumla ya maqamat tasawuf ni al-khawf. Na ndani ya makamu hii kuna vitu vingine, kuna al-maarifa, kwa sababu unakiogopa vipi usichokijua. Kuna maarifa ndani yake. Khawfu al-uquba, kuna mtu anaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu kwamba siku ya Kiyama ataingizwa wapi? Motoni asiposwali. Hii inaitwa khawfu al-awam, hofu ya Waislamu wote. Alafu kuna khawfu al-makri, kuna ile hofu ya kuogopa njia za Mwenyezi Mungu, mitego ya Mwenyezi Mungu. Alafu kuna khawfu alhijab, na khawfu alhijab, hofu ya kuogopa Mwenyezi Mungu asije akakuzuia akakuweka mbali na mapenzi yake. Hii inaitwa khawfu alhijab. Kwa msingi wa tasawuf ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi wito wangu, kila mwana tasawuf anatakiwa amuogope Al-Malik Ad-Dayyan, amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alan. Kuna baadhi ya wanatasawuf wakiwa dhahiran hakuna wacha Mungu kama wao, lakini batinan la haula lahum wala quwwa illa billah. Kwa hiyo nitoe wito wana tasawuf, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alan, dhahiri na siri, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo hakika tasawuf. Na pia katika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na wasiwasi na unachokifanya. Leo kuna watu akileta dhikri anajiona yeye bora, akipewa ukhalifa kishajiona bora, Kitu kidogo kishajiona, umefanya kidogo, umesema, umeona. Mtu wa tasawufu anachokifanya hakioni. Ukishafanya unaona kama vile hujafanya. Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Unachokifanya, kaa chumbani peke yako, kaa peke yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rabbi, nimeleta dhikri pale kwa Sheikh Hamdani leo, dhikri yangu ipokee. Usiondoke hapa ukaona dhikri yako kwa Mungu imefanya nini? Imefika. Hadha nabiyullah Ibrahim wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayn laka wa min dhurriyyatina. Hadha Ibrahim anajenga al-Kaaba yeye na mwanawe Ismail, lakini anakaa pembeni. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayn laka wa min dhurriyyatina. Sasa kama Ibrahimu anaomba kuwa Muislamu, wewe una amani vipi na Uislamu wako? Ja'alna muslimayn laka, tujalie tuwe ni Waislamu wa kweli kwako.
Kweli.
Wewe Uislamu wa bahati nasibu unajiona wewe Muislamu?
Wabatili.
Ibrahim anazungumza anasema, Rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Mwenyezi Mungu nijalie ni mwenye kusimamisha swala mimi na kizazi changu. Wewe Ibrahim kweli wa kumwomba Mwenyezi Mungu wawe muqima sala, Khalilur Rahman. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, daraja ya mwisho ya mapenzi. Rejea katika Sharh al-Aqida Tahawia, mlango wa mapenzi. Mapenzi yana daraja 10. Daraja ya mwisho kabisa na ndio daraja kubwa inaitwa ni martabatul khulla. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Huyu khalila anasemaje? Rabbi ja'alni muqima as-sala wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukishamaliza dua, umemaliza kutoa sadaka, umemaliza kuswali, kaa peke yako, Mwenyezi Mungu kikubali. Umefanya maulidi, kaa peke yako chumbani, Mwenyezi Mungu kubali. Sio ukakaa pembeni ukasema mimi ndo nimefunga mji bwana, biriani ilikuwa yangu tu mjini, imefika kwa Mwenyezi Mungu. Hadha imra'atu Imran idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mwenyezi Mungu, hili tumbo langu, haya aliyomo ndani ya tumbo langu, kichanga changu nimekifanya, nimekitoa nadhiri kwako, Mwenyezi Mungu kikubali. Imraatu Imran, imraatu Imran fataqabbal minni, Mwenyezi Mungu kubali. Subhanallah.
Alhamdulillah.
Leo mtu akiswali kidogo anatoka anasema nimeshatoka kuchukua pointi tatu. Pointi tatu za Mungu. Pointi tatu za Mungu.
Za mpira.
Muadh ibn Jabal na Abu Darda. Wallahi hata sijui kama kuna la kuchekesha hapa, silioni mie. Kuna la kuchekesha? Sioni mimi la kuchekesha. Amali zetu zote ni takataka
Yes.
kama sio rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sema.
Anasema Muadh na Abu Darda, anasema law alimtu anna Allah taqabbala minni sajdatan wahida lakana dhalika khairan min ad-dunya wa ma fiha. Ningelikuwa na uhakika sajida moja tu Mwenyezi Mungu kaikubali, ingelikuwa bora kwangu kuliko dunia na vilivyomo. Sajida hii moja. Leo unajiona wewe mtu umefanya nini? Nini umefanya? Siku moja Ummu Saib alipokufa mwanae Uthman ibn Mad'un alizungumza maneno haya mbele ya Mtume, akamwambia mwanae, ushihiduka anna Allah qad akramaka, mwanangu mimi ninakushuhudia na ninaamini kabisa haqqal maarifa kwamba Mwenyezi Mungu amekukirimu ulipo. Akatokea Mtume Muhammad akamwambia, wama yudiriki anna Allah qad akramaka inni rasulullah ma adri ma yufalu bi. We mama, aliyekwambia kwamba mwanao Mungu kampokea mapokezi mazuri nani? Mimi ndiyo mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma adri ma yufalu bi, hatima yangu kwa Mungu sijui ikoje. Na Aisha alaiha ridwanullah katika riwaya amekutikana akisema, anasema hakuna katika maneno ambayo mtume akiambiwa ya kumpa matumaini anakasirika katika kama maneno haya, ya Rasulullah nahnu lasna kahayatika, ya Rasulullah sisi sio kama wewe, waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Aisha anasema tukizungumza maneno haya, nara alghadaba fi wajhihi, tunaona uso wa mtume unabadilika. Nyie mnaona waqad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, mnaona ndio tayari mmemaliza. Yadhharu alghadab, ghadhabu za mtume zinaonekana katika uso wake. Ndugu zangu, tuna kazi. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Na hapa kuna tofauti kati ya khauf, kati ya khashya, kati ya wajal. Vitu vitatu, lakini vyote ukitafsiri kwa jumla ni hofu, lakini vina maana tofauti. Khauf, khashya na nini na wajal, vitu vitatu vina maana tofauti kabisa. Kwa hiyo wito wangu, ili nikae na muda umeenda, almuridi, maana muridi maana yake nini? Almuridi maana yake ni almusafir ila Allah. Wewe si muridi, wewe maana yake ni msafiri. Safari yako unaenda kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kujua kwamba wewe ni muridi wa kweli, jipime katika hofu yako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alkhawfu sautullahi yasuku bihi ibadahu ila rihabi.
Hofu ndiyo bakora ambayo Mwenyezi Mungu anawaswaga waja wake katika viwanja vyake. Ukiona wewe huna hofu, kila jambo baya, hasadi wewe, roho mbaya wewe. Na kuna watu wengine roho zao mbaya. Shekhe, wewe unaweza ukawa mwema kwake. Shekhe unamuonyesha mpaka network. Unamchukua rafiki yako, bwana, kuna network pale. Yeye akishafika kwenye network anakuzunguka na anakusiriba kwenye ile network. Yaani yeye ndo mzuri, wewe unamkaribisha mbaya, kiasi kwamba mpaka kuna watu wanajiuliza, sasa kwa hali hii tusogezane? Sasa pale ndo pacha anapochukulia kilo 400 za basmati, amekupeleka na wewe uambulie hata kilo 50, 400 huwezi kupata. 50 wewe unaenda kumsiliba pale pacha. Sallallahu alaihi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Ndugu zangu, lazima tubadilishe nafsi zetu. Nafsi chafu zinanuka. Ndio maana ndani ya Qur'ani, wathiyabaka fatahhir. Ile wathiyabaka fatahhir sio maana yake nguo. Mtume alikuwa mchafu? Fashaqaqtu birrumhi al-asammi thiyabahu ay qalbahu. Thawbu ina maana ya moyo. Na ndio maana tunaambia watu ambao wanaosoma katika mitandao, kuna watu wengine mashekhe wao ni anaitwa Sheikh Google. Yaani mtu anatafuta jambo, anaingia kwenye mtandao, hata kama anajua Kiarabu kidogo, anaandika chap, linamletea, na anachukua kama alivyo, anakuja kulizungumza katika hadhira. Kaa chini shekhe, kaa kwa wataalamu wakufundishe. Fashaqaqtu birumhi al-asammi thiyabahu, utaenda na nguo, sio nguo hapo, ni moyo.
Tayib. Barakallah.
Ndugu zangu, tujiwekee utaratibu wa kumwombea dua mzee wetu na kuwafanyia wema vipenzi vya wazee wetu, watoto wake wale aliowaamini na kuwaachia nafasi. Tuwapende, tuwathamini, tuwaitikie. Na Mwenyezi Mungu kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, basi atatutatulia shida zetu, atatusamehe madhambi yetu, atatufungulia kila ambalo limejifunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno.